Jamani, huyu Jacky Vike ni mtoto wa nani? Hakika wazazi wake hawakuzaa tu binti, ila walileta malaika wa ajabu kwenye ulimwengu huu. Namzungumzia si mwingine ila shujaa huyo ucheshi anayefahamika kwa jina lake la kimajazi kama Awinja Nyamwalo. Takriban miezi, miaka, hata masaa yamepita tangu ule wakati alipoanza safari yake ya ucheshi. Hakika yeye aliamua kutokata tamaa kwenye maisha yake licha ya chochote. Hata waliposema watu maneno mengi mabaya kumuhusu yeye hakusikiliza lolote, ila alitia nta masikioni na kuweka kwenye akili yake kutokata tamaa. Kutoka matopeni hadi kileleni, leo hii amekuwa mtu wa sifa zake. Msichana huyu mrembo kisura, mcheshi, tena mwenye sifa tele, ameacha kazi yake ikigonga vichwa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Jamani, nisaidie kumpongeza na unisaidie kabisa kumpa maua yake Awinja, msichana huyu ambaye ameacha nyuso zetu zikiwa na tabasamu kwenye mitandao ya kijamii. Najua wengi tulipoingia kwenye mtandao wa TikTok, wengine tulikuwa na mawazo mengi, lakini pindi tu tulipoona kanda zake binti huyu tuliachwa na tabasamu. Sikilize Awinja kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tunakutambua sana. Kutoka kwetu tunakupenda sana, tunakuenzi sana. Nataka leo ufahamu ya kwamba tunakupenda sana. Ujumbe tunaokuachia leo unaposikiliza waraka huu ni kwamba Mungu akupe maisha marefu, afya njema dada yangu. Unapojitahidi kutimiza ndoto zako, zile ndoto zako zote zikaweze kutimia. Sikilize Awinja kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tunakutakia heri kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana, afya njema, siku moja kizazi chako pia kifurahie kwa sababu yako. Afrika na dunia mzima pamoja na ramani ya Afrika ikafurahie kwa sababu yako. Ikiwe sana wazazi wako kwa kutunuku dunia hii na Afrika mzima zawadi ya ajabu kama wewe. Hakika wazazi wako hawakuzaa tu binti, ila walitupea dada wa ajabu kwenye dunia hii. Nisikilize Awinja, kutoka kwetu tunakutambua sana. Acha tukupe maua yako na unisaidie kabisa msikilizaji kumpa maua yake binti huyo angali hai. Mungu akubariki sana. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani kuka, tunakupenda sana.